La kirafiki la kimataifa baina ya Dynamos na Simba ambalo bahati nzuri kwetu, mbaya kwao, tuliweza kushinda goli 3, na wewe ulikuwepo kama technical bench. Sasa baada ya kumaliza ile mechi huwa tuna kawaida kufanya tafrija kama hii, pamoja na kujipongeza, lakini kuwakaribisha wageni wetu ambao mwaka huu ni Power Dynamos. Mwaka jana walikuwa Asante Kotoko ya kule Ghana. Sasa haya ndo malengo mawili, na baada ya hapo tutakuwa na burudani kidogo. Tunao wasanii wetu hapa, Mwasiti ambaye ni mwana Simba mkubwa, atatuimbia walau nyimbo mbili tatu hapa, lakini vile vile kutakuwa na chakula kama nilivyosema. Baadhi ya wachezaji walishaanza kula, unajua wametoka mazoezini na wao kiutaratibu wakimaliza mazoezi hawatakiwi wakae muda mrefu bila kula, washakula. Kwa hiyo tulikuwa tunakusubiri wewe mkuu, twende moja kwa moja kwenye chakula na meza yako kuu, na ushers pamoja na waitress wetu watasaidia katika kuongoza meza nyingine. Baadaye tutaendelea na shughuli yetu. Karibuni sana na mziki laini laini uendelee. Hii ndiyo Simba, bingwa wa Tanzania, wana robo fainali wa klabu bingwa Afrika, timu ya nchi, timu kubwa kuliko yoyote Afrika Mashariki, Kati na pembe ya kusini mwa bara hili, timu yenye historia kubwa kuliko yoyote Tanzania. Kwa hiyo karibuni, haya ndio mambo ya Simba, huwezi kupata klabu nyingine. Kwa hiyo karibuni sana Msosi, kuna menu ya kimataifa pale.
Is an occasion to honor your team, the entire team, which you visited us in Dar es Salaam, the climax of Simba Day. Indeed, we are indebted. It was a very short notice. I remember I was in South Africa when I contacted you, and then we started planning this event, this celebrations. And from the first minute we talked, you showed that you are ready to come to Dar es Salaam. In fact, it was a tricky day because normally we do it during a holiday, which is 8th of 8th every year. But this time around, because of CAF timetable, we had to do it in a weekday, a working day. Not only a weekday, but a working day. And there were so many doubting Thomases who thought we could not make it the numbers, because always on a holiday, public holiday, it is always full. But yesterday, on a weekday, on a working day, it was a record. It was a record. So indeed, you are very indebted. You visited us. You visited us. I know we started having a close contact when we came to play in Ghana this year. And you hosted us. We trained in your ground. We had a meeting with your chairman and yourself and part of the management. And of course, the promise we made has been fulfilled. So take a lot of your regards to the chairman, the entire management, the sponsors of the team, that the Simba Sports Club has really enjoyed your stay here. And they hope again, because Zambia is a football nation, we shall come again to Kitwe. So, Mr. Mpiana, if you don't mind, you can come forward and you receive